Cashew nut farming in addition to fishing in order to boost living standards. Kilfi Town Member of Parliament Owen Baya wants residents to take advantage of the blue economy print that came as a result of the Blue Economy Conference that was held in Nairobi a few days ago.
Hii mashine haishuki.
Naweza chukuliwa hao wakapelekwa mbali sana. Ndio wale huwa wakishikwa.
Na kama tumesikia rais akiongea kwa mara mbili, amesema saa hii kuna oda kubwa sana kule Uchina ya korosho ambayo nchi ya Kenya haiwezi tekeleza ile oda mpaka tuanze tena kupanda mikorosho. Na mimi nitawahimiza wakazi wa hapa Kilfi, turudi kwa mashamba yetu, tupate mbegu za mikorosho, turudishe mikorosho pale ili tuhakikishe kwamba uchumi wetu tena unainuka. Na wataalamu wametuambia kwamba kwa miaka 3 tukipanda ile mbegu ambayo tuko nayo sasa, tutaanza kuvuna tena korosho na tutapiga teke umaskini.
Watasema kazi ya uvuvi ni ya mzee ambao hajaenda shule. Lakini kuna sehemu katika hii dunia vijana wameamua taaluma yao ni uvuvi. Mimi ningependa kuomba vijana tukumbatie kazi ya uvuvi kama kazi nyingine ambazo zipo.